Mawasiliano wa klabu ya Simba, semaji Ahmed Ally.
Tulisema tunakuja kumkafini mtu na kweli tumemkafini. Sasa tunapanga sisi muda tukazike saa ngapi? Hiyo ndio maana ya kukafini. Tumemkafini na kazi bado inaendelea. Simba hiyo. Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni ushindi ambao tuliuhitaji sana. Tulihitaji ushindi kwa ajili ya kurejesha heshima ya mnyama. Tulisema kwamba wameshaanza kutuzoea sare ambazo walikuwa wanazipata, ushindi ambao walikuwa wanaupata ilikuwa ni ushindi wa kubahatisha. Sisi Simba tunaamini ya kwamba siku zote Yanga alikuwa anabahatisha dhidi yetu, hana ubora wa kuifikia Simba Sports Club. Sisi tunaamini tuna wachezaji bora, tuna walimu bora ambao wakiamua kuifanya kazi yao ipasavyo, basi tunaweza kupata ushindi. Hii leo wamefanya kazi kwa 100%, tumeweza kupata ushindi, tena ushindi nono. Na nitumie nafasi hii kuomba radhi vile vile mashabiki wa Simba. Tulikuwa tunapata ushindi mnono zaidi usiopungua goli 5, goli 4, lakini ya Mungu mengi tumepata 2, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Lengo letu sio kufurahia huu ushindi, lengo letu ni kuwakumbusha Yanga wao ni nani nchi hii, na lengo lao ni kuwakumbusha sisi Simba ni timu ya aina gani. Hatuwezi kufanana kamwe. Timu inayoshiriki Champions League na timu iliyoondolewa Champions League ikaenda kushiriki kombe la shirikisho huko. Sisi ni bora dhidi yao, nane bora ya Afrika tupo sisi. Kwa hiyo leo tumeonyesha wapi walipo, tumewapigia mpira mkubwa, magoli ya kutisha, na niseme tu ya kwamba hii leo kila mmoja amejua wapi alipo kwenye upande wa hadhi. Walikuwa wanasema Chama hang'ai kwenye dabi, hii leo wameona wameng'aa, alafu kawang'arisha. Na washukuru Mwenyezi Mungu tu alikuwa na sisi sitopungua 4 katika mechi ya leo, na tunawaambia hivi, kazi bado haijaanza. Tukutane fainali ya FA, ndo kwanza balaa limeanza. Tuliwaambia tuna silaha mpya ya kwenye dabi na ndiyo ambayo itakwenda kuamua matokeo. Master Robertinho amefanya kazi yake, aliwafunga kwenye siku yao, kawafunga na hii leo, na bado ataendelea kuwafunga sana. Maisha ya kubahatisha na mwisho wake, na mwisho wake ilikuwa leo. Ubora umekwenda kuamua matokeo. Super sana. Nasemaje? Tumewanyoosha na heshima mnyama imerudi.
Naam, heshima ya mnyama imerudi, heshima iliyopotea kwa misimu minne mtawalia. Licha ya kwamba alikuwa katika kiwango bora kabisa kwa wakichukua kombe la ligi ya soka Tanzania bara back to back misimu minne, lakini kumfunga mtani ilikuwa ni mtihani kidogo tangu mwaka 2019 bao la Meddie Kagere mpaka leo hii, mpaka jana ambapo ni Enoch Inonga pamoja na Kibu Denis wakipeleka kilio katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini dabi ilikuwa na mashuhuda, coach Maregesi, waalikwa wageni waalikwa pia alikuwepo, nyumba ya jirani nayo pia walihudhuria, ambapo matajiri wa Chamazi Azam FC walikuwa ni sehemu ya mashuhuda wa mchezo huo, na kupitia kwa afisa habari wao Hashim Ibwe, yeye alitangaza vita rasmi na wekundu wa Msimbazi Simba, akiwataka kikosi ambacho kilichopangwa dhidi ya Yanga, kikosi kilichompiga bingwa mtetezi wa ligi kuu Yanga 2-0, ndicho kikosi ambacho anakihitaji katika nusu fainali ya kombe la FA, ambapo Simba na Azam watakipiga katika michuano ya TFF hatua ya nusu fainali.
Yao. Ninachowakumbusha ni kwamba bado Dube yupo na tuna timu nzuri kuliko wao. Tutakutana na Ngwanda sijaona. Na wapanga. Mimi nitawapanga. Mimi sijawahi kuhofia kukutana na Simba. Mimi binafsi kama Azam FC hatujawahi kuhofia kukutana na Simba kwa sababu kwenye timu ambazo zina wakati mzuri na Simba kwenye msimu huu ni sisi. Sisi tumechukua pointi 4 kwao. Wao wamevuna alama moja peke yake. Maana yake wanaweza kuwa na timu nzuri, wana timu nzuri, lakini wanakutana na timu ya aina gani? Kwa hiyo timu nyingine zimegoma kuchukua ushauri wetu. Sisi dawa ya Simba tunayo, wamekataa tuwape. Lakini tuna uhakika kwamba kwa performance ya Simba leo na kwa aina ya timu ambayo tuko nayo, tukikutana kwenye nusu finali itakuwa ni mechi nzuri ya kuona.
Under 17, kwa kumalizia, una neno gani la kumwambia rafiki yako Ally Kamwe?
Mimi sitamwambia kitu Ally Kamwe mpaka aniambie kinyume cha kukanda ni nini. Ally Kamwe akinijibu kinyume cha kukanda ni nini, ndo na mimi nitamuongea.
Ilikuwa inastahili tano. Ya Kibu Denis unazungumziaje katika mchezo wa leo? Yanga wameloa, Yanga wameloa.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, amekuwa na performance nzuri, kwangu ni mchezaji mzuri.
Comment gani kwa baadhi ya mashabiki baada ya mchezaji kutoka kwenye fomu kwa mechi kadhaa na maneno mengi, lakini naamini leo wana Simba wengi huenda wakaondoka na jina la Kibu leo.
Hiyo ni tabia ambayo ipo, hiyo ni tabia ambayo ipo, na sio hiyo tu.
Yanga wameloa, Yanga wameloa.
Mashabiki wetu wengi huwa hawashangilii wakati mchezo unaendelea.
Kwambia ukweli, Yanga wameloa.
Ukiwa unashangilia Maanake unawabusti 11 waliokuwa uwanjani ili kufanya kitu kizuri, sio?
Wameloana mpaka kunako.
Lakini kama leo niliona baada ya kufunga goli la kwanza mashabiki wa Yanga wote wakatulizana, baadaye wakaja wakafunga goli la pili wakapoa kabisa.
Usiogope, waambie Yanga wameloa.
Huu ni utamaduni wa kuacha. Timu inahitaji hamasa kwa dakika zote 90, huwezi kujua kinachokuja hapo mbele. Kwa hiyo hata kwa mashabiki wa Simba vile ambavyo walivyozungumza juu ya timu yao, wanahitaji kuendelea kujifunza kutunza akiba ya maneno. Waswahili wanasema usinene ukamara. Mimi na uhakika nikutana na Simba Mtwara, watanionyesha walipoiweka.